Kwa majina anaitwa Tandiza Edwin Chibona, ndiyo mwenyekiti mchaguliwa wa wilaya Ileje tarehe ya leo tarehe 17 mwezi wa pili. Kwanza nipeleke shukrani kwa wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi kwa kunipa ridhaa ya kuongoza wilaya Ileje. Ileje ina changamoto nyingi. Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wananchi kwa ujumla wake wa vyama vingine na wasio na vyama watarajie mema na mazuri yanakuja. Mema hayo ni baada ya kutoka kwenye maandamano ya tarehe 20 mwezi huu wa pili yatakayofanyika mkoa wa Mbeya, kwa maana makao makuu ya kanda yetu ya Nyasa. Na leo hii nimetangaza rasmi baada ya kuchaguliwa kuanza mikutano ya hadhara, na tutaanza na kata ya Mlale, na baada ya kata ya Mlale tutaendelea na kata zingine. Baada ya kutoka kwenye maandamano, nimewaagiza viongozi wa kata ya Mlale wakakae kamati ya utendaji, waratibu, watupe tarehe wanayodhani kwa kata yao itakuwa ni nzuri. Kwa baada ya ufunguzi huo ndipo tutatoa ratiba ya mikutano mingine kwenye kata zingine. Ni kweli tuko kwenye hiyo operation ya kuongeza wanachama. Haya ni maagizo ya kutoka kwa mwenyekiti wa chama taifa, ametuhitaji sisi tufanye kazi ya kusajili wanachama kidigitali, na baada ya usajili huu tunataka tuondoe zile sintofahamu za kuibiwa kura. Unajua, inakurahisishia unapojua kwenye kata hii nina wanachama 1000, wapiga kura ni 1300. Maanake unatangaza ushindi mapema. Kwa tunahangaikia namba ili tuweze kushinda chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Ni wepesi sana bila nguvu ya dola. Wale huwa si hatuwajadili sana kwa sababu hawana jipya. Wamekuwa wakidanganya tu, wanawadanganya wananchi, wanawageuza, kwa hawana jipya lolote la kutusumbua.